Unaitwa nani?
M.
Nataka sauti yako. Unaitwa nani?
M.
Emma.
Eh.
Emma kutoka wapi?
Tanzania.
Kutoka Tanzania.
Eh.
Haya, nani alikuwa anakusukuma kwa hii kiti?
Mlola.
Eh?
Mlola.
Mnora.
Eh.
Mnora ni nani kwako?
Kaka.
Eh?
Kaka.
Nani?
Kaka.
Mnaitana aje? Mnajuana vizuri?
Hamna.
Hamjuani?
Eh.
Haya, wewe nani alikuleta hapa? Nani alikupatia hii kazi?
Peter.
Peter.
Eh.
Peter kutoka wapi?
Tanzania.
Kutoka Tanzania.
Eh.
Mkikuja hapa, nani anawaletanga hapa asubuhi? Ama nani huwa anawaleta huku?
Analetaka Peter.
Anakuleta kwa gari?
Hamna. Kaka yangu.
Eh?
Mlola.
Anakuleta, unakuja na nini huku?
Nakuja na hii.
Na hii kutoka wapi?
Eh.
Unasukuma kutoka wapi mpaka huku?
Paka Kariobangi.
Kutoka Kariobangi.
Eh.
Huku unakuja aje?
Huku. Kwa gari.
Kwa gari?
Eh.
Mnaletwa na gari?
Eh.
Mnaletwa na watu wengine?
Eh.
Ama wewe peke yako?
Watu wengine.
Wengi.
Eh.
Mwenye anakuleta unamjua, si ndio?
Eh.
Unaweza nipeleka kwenye anakuanga?
Eh.
Okay. Unaweza nipeleka eh?
Eh. Eh.
Haya. Guys. Vile mnaona huyu mtoto mdogo sana huyu. Uko na miaka ngapi?
12.
Eh?
12.
12.
Eh.
Huyu ni mtoto ako na miaka 12. Na vile mnamuona, hii ni wheelchair yenye mnaona hapa. This is a wheelchair. Na huyu mtoto amepatikana akiwa amekaa kwa hiyo wheelchair, akiwa na mwingine anamsukuma nyuma. Kionekana ya kwamba ni kilema, ni kiwete, hawezi kutembea. Sasa ni kujaribu, anajaribu kuomba pesa kutoka kwa watu. Na nataka nionyeshe slow by slow vile hii mambo inafanyika, kwa sababu hii kitu lazima tuweze kuifikia na tujue huyu nani huyu anatumia hawa watoto. Huyu ni mtoto ambaye anafaa kuwa kwa shule saa hizi. Nataka tujue nani huyu anatumia hawa watoto wakuje kwa barabara wajifanye viwete na sio viwete, ni watu ama ni watoto ambao wanajipeleka wenyewe kwa miguu, wanafaa kuwa kwa shule, lakini mtu anachukua advantage ya wao kwa sababu ni watoto wa kutoka mahali pengine, anaanza kuwatumia ili aweze kupata pesa kutoka kwao. Sasa nataka usimame kutoka kwa hii kiti vizuri sana. Si ulikuwa unasukumwa? Simama, simama tu pole pole kutoka kwa hiyo kiti. Simama vizuri kabisa. Mnaona ndio huyu mtoto mwenye inasemekana ni kiwete. Ndio huyu mtoto mwenye inasemekana ni kiwete. Miguu yote iko sawa. Hakuna kitu. Miguu yote iko sawa kabisa. Hebu ruka ruka. Ruka kabisa. Huyo mtoto ndio anasemekana yeye ni kiwete. Kuna watu ambao wako pale wanatumia hawa watoto. Huyu ni mtoto ako 12 years. Right now inafaa kuwa kwa shule, na kama sijakosea inafaa kuwa standard 6 size huyu mtoto. Standard 6 inafaa kuwa standard 6 size. Lakini mtoto anatumiwa kuja kutembea kwa masoko huku ili aweze kuomba pesa kutoka kwa watu kwa njia ya kusema yeye ni kiwete na sio kiwete. Tunataka tujue huyu mtu mwenye anatumia hawa watoto ni nani, na ikiwezekana sheria iweze kuchukua mkono wake, kwa sababu hiyo sio njia ambayo inafaa tufanye nini, tupitie. Nani huwa anakutuma?
Mtuma mama.
Nani huwa anakutuma ukuje kutafuta pesa huku?
Mama.
Mamako?
Eh.
Ako wapi?
Tanzania.
Ako Tanzania?
Eh.
Na nani anakuletanga na gari huku?
Peter.
Peter.
Eh.
Unaweza tupeleka mahali penye anakuanga?
Eh.
Okay, sawa sawa. Guys, I think what we'll have to do, inabidi tuweze kufuatilia hii story pole pole ili tujue Peter ni nani, kwa sababu kijana anatuambia mwenye anawatuma anaitwa Peter. Na huyu kijana hakuji peke yake hapa Wangige. Kumbuka sikuwa nimetaja Wangige. Right now we are in Wangige market, na hiyo ndio huyu mtoto ameweza kupatikana hapa, na tunashukuru sana ofisi ya Kanjo ya Wangige kwa sababu hao ndio wameweza kuchukua hiyo hatua ya kuweza kufanya nini, kufikia huyu mtoto na kuweza kujua ya kwamba si kiwete, ni mtoto ambaye ako sawa, ako nzuri kabisa, ako sawa kabisa, si kiwete hata kidogo. Hivyo mnamuona ako sawa kabisa, lakini ni kutumika, anatumika ili waweze kupata pesa wakashibishe matumbo zao wao wenyewe. So we will make sure we follow slowly by slowly and we make sure that we reach the person that is trying to use these children in order to gain on his own. So please, kama uko pale, ningependa tu tushikane pamoja, na kama utapata situation nyingine kama hii pia usinyamaze, make sure you forward it so that we can work on it and we make sure tumeweza kufight hii maneno. Hakuna haja tushinde tukitembea huko nje ama watu washinde wakitoka kule nje wakileta watoto wao hapa, watoto wa wale wengine hapa kuwatumia vibaya ili waweze kupata pesa. Saa hizi amekuwa akitafuta pesa. Uko na pesa ngapi sasa hivi? Iko wapi ile pesa ulikuwa unatafuta?
Hebu weka hapa chini.
Ndio hii.
Onyesha hiyo.
Tumehesabu ni 835.
35, eh? Ndio hii pesa. Hii pesa ndio amekuwa akiomba na wenye wamehesabu ni 835 shillings zenye huyu kijana amekuwa akiombaomba 10 mbao 20 50, wenye anampatia anaziweka pamoja hivyo na inakuwa ni hivyo. So hizi pesa hakuna mwenye anaguza kitu yake hapa, lakini tunataka tuweze kujua kwamba huyu mtoto ametoka wapi, nani amemtuma na anamtumia kwa njia hiyo kwa sababu gani, ili ikuwe ni onyo kwake na kwa watu wale wengine ambao wanajaribu kucheza na watoto wale wadogo ambao wanafaa kuwa kwa shule. Huyu mtoto ni mdogo sana, inafaa kuwa kwa shule. So thank you so much and my name is Dmk Favoured, and make sure you follow with us as we continue making following this story. Msikae mbali na nataka kuna mtu hapa hivi ambaye ningependa kuwaleta karibu ambaye amekuwa akishughulikia hii maneno pia, ama walikuwa wamefuatilia wakakuja wakapata huyu mtoto. Ningependa tu kuja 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 tu. Hawa ndio wameweza, huyu ndiye ameweza kugundua hiyo maneno na wakapata mtoto hapa kwa soko na wakajaribu kuangalia wakaona mtoto si kiwete, mtoto ako sawa kabisa. Ningependa tu awasalimie. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ruth Wanjiru, mimi ni ofisa wa Kanjo. Tulijaribu kwa huyu mtoto venye aliwekwa, tulijaribu kuangalia tukiwa na huyu madam, tuka notice sio disability, ndio tukaanza kufuatilia, tukamleta kwa ofisi ndio tuhakikishe kama ni kweli ako na shida ama ana. Ndio akakuja kwa ofisi, tukaongea na yeye, mwishowe tukamwambia asimame ndio tuhakikishe kama ni kiwete. Ndio tukaona sio kiwete, tukamwambia arukaruke ndio tuhakikishe.
Na wakati ulimpata pale kwa barabara, ulifika aje ama ulijuaje labda huyu mtoto ama ulisuspect aje labda huyu mtoto si kiwete? Mlisuspect aje kwa sababu
Okay, in the line of duty nilikuwa nimesimama tu kwa stage. Nimesimama hivi kugeuka, nikaona tu hao watu venye wanaongea walikuwa watu wanne.
Aha, huyu mtoto na wengine.
Na wengine.
Okay.
Sasa nimesimama hivi, huyu mtoto venye alienda tu kwa tuktuk, alikimbia sana na hii wheelchair. Na venye anaipeleka nikaona enyewe huyu na kama hana. Mimi nikamuita tu kwa stage. Nilikuwa nimesimama tu peke yangu hivi. Nikamwambia kijana kuja. Akanikaribia. Mwenzake akasonga songa. Wakati tu aliona tu uniform akatoroka.
Mwenzake akatoroka.
Wakatoroka. Hao wanne wakatoroka. Sasa watatu wakaacha mtoto. Mimi nikaambia mtoto, mtoto anataka tu tuongee tu pole pole, ni mimi na wewe tu tutajua. Si unatembea? Na kama unatembea, hebu amka tu uende. Akakataa. Sasa watu wenye hubeba mizigo hapo walikuwa hapo. Nikamwambia hebu kujeni kidogo. Wakakuja. Nikamwambia unajua huyu mtoto anatembea? Niambia ni uongo. Nikamwambia acha tuone atatembea. Watu wengi wakakuja akasema hata tumempea tu pesa saa hizi. Tukaona sasa watu wamekuwa wengi na mtoto ameanza kuwa tu na tension. Tukasema acha tumbebe tu pole pole, tumlete tu hapa kwa ofisi. Tukakuja tukaongea tu na yeye pole pole. Tukamuuliza kama atakula, akasema hatakula, atakunywa soda, tukamletea soda na keki. Tukamletea soda na keki.
Akakula na akakunywa.
Akakula. Sasa tukamwambia tu amka tu pole pole. Sasa akakataa tu kabisa kabisa. Sasa madamu akasema acha tu nivae kofia ndo aogope.
Aogope, aogope.
Wakati wenye kofia ilivaliwa ndo aliamka.
Oh.
Akaanza, tukamwambia hebu ruka ruka. Akaruka ruka, tukaona sasa anatembea. Sasa tukashangaa mtoto kama huyu naweza tu kuwa kwa class. Mbona watu wa take advantage kutafuta pesa?
Ni vibaya sana, ni vibaya sana mtoto ama mtu anapochukua advantage ya mtoto mdogo kama huyu. Kuja hapa mbele.
Yeah.
Mtoto mdogo kama huyu.
Kuja toto.
Huyu mtoto mdogo tu kabisa huyu. 12 years ni mtoto mdogo kabisa, inafaa kuwa kwa shule akisoma kama watoto wale wengine. So mi chenye naweza sema nashukuru sana kwa kazi yenu mzuri. Chenye tutafanya tutahakikisha tumefuatilia kila kitu mpaka tujue nani anatuma hao watoto wakuja kwa barabara kwa ajili ya kwa ajili ya kushibisha tumbo za wadosi wao.
Ukweli.
Na kama uko pale labda wewe uko na hiyo tabia, jitayarishe pia wewe.
Na uwezekano
Mwache hiyo tabia juu sasa tumewaamulia.
Ndio hiyo sasa. Tutawakujia, tumejua sasa vile mnafanya sasa. Tutawakujia kabisa. Thank you so much guys.
Wameharibia mpaka wenye tunajua hawajiwezi.
Hawajiwezi. Inafanya mpaka hata ukipatana na kilema pale ama kiwete pale kwa barabara, hiyo morali ya kumsaidia inafanya nini? Inaisha. Inaisha kwa sababu unaona ukifikiria mambo kama hiyo unaona ya kwamba these people are trying to con other people ili waweze kujishibisha wao wengine. So guys, wacha tufuatilie hivyo and thank you so much for this video.
Salimia watu, mwambie hi.
Mwambie utarudia.
Wasema utarudia.
Sasa unajua hata yeye si
Mwambie utaenda shule.
Utaenda shule.
Utaenda shule?
Kusoma.
Si utaenda shule?
Si utaenda kusoma?
Utaenda kusoma? Unataka kusoma? So guys, thank you so much. And be much blessed. Asante sana, naitwa Dmk Favoured.
Thank you.
Barikiwa.